Nikaingia mle kwa yule mama, kakaa pale chini kwenye jamvi. Nikamwambia mama, mgonjwa wangu ndio huyu hapa. Walivyoniambia mgonjwa wako ndio huyu hapa, akaniambia ana tatizo gani? Ana vimbe hapa begani. Alivyofunua hivi ule mama alikimbia kabisa, itoka huko ndani kabisa, akasema hamna, haiwezekani, haiwezekani. Mimi ni mganga wa kienyeji hapa Kishiri pote nafahamika, lakini kwa hili naombeni mpeleke hospitali. Naweza kutibu magonjwa mengine, lakini kwa hili siwezi. Naomba tu uchukue hatua nyingine umpeleke hospitali.
Hapo mfukoni una shilingi ngapi sasa hiyo sasa hivi?
Nitakudanganya. Na 3,500. Na 3,500. Yule mama kumuona tu mgonjwa yule mdaktari alisema shilingi 5,000, lakini nilikuwa sina, nilimuomba nikabaki na 3,500 kama nauli.
Kwa hiyo ukampa shilingi ngapi?
Sikumpa chochote, aliniambia tu wewe nenda.
Ehe.
Nenda tu. Nikabidi sasa nitoke hapa kwa ule mama nikamrudisha ule mke wangu sasa kwa mganga kienyeji.
Kule ulikomtoa ambapo wazazi wake ndo walikompeleka.
Kule nikomtoa.
Ehe.
Sasa kufika hapo kwa huyo mganga, mimi nikabidi sasa nimwambie mganga kama ameshakuja. Kama ameshakuja pale, niambia sasa hakujua.
Hakujua kama ulimtorosha. Ehe.
Nikamwacha pale, nikamwambia wewe endelea kukaa hapa, ngoja niende kwa nyumbani mara moja. Nikachukua pikipiki hapo nikaenda nyumbani. Kufika nyumbani nikampigia baba mzazi simu, babake mzazi.
Babake.
Nikamwambia kwa nini mmefanya hivi hivi na hivi mpaka kidonda kimefikia hatua hii? Baba alichonijibu, akaniambia wewe sasa unakaa na mtoto wangu. Sasa kama unakaa na mtoto wangu afu unamwacha unaenda Singida, hivi kati ya wewe na mimi nani mwenye uchungu? Nikamwambia sawa una uchungu, lakini na mimi pia na uchungu. Ningekuwa sina uchungu nisingemfikisha hapa mpaka kwenye matibabu, kwenye vipimo nisingemfikisha. Achana na mtoto wangu. Tena mpaka sasa hivi usinijue. Nikasema Nikamwambia mama sasa nataka uje unipeleke popote, iwe polisi, iwe kwa mwenyekiti, iwe wapi, naenda kumchukua yule namrudisha nyumbani aje kusubiri majibu. Akaniambia ukija kumchukua usinijue wala usinipigie simu yoyote, kwa sababu mimi huo ugonjwa naujua. Akasema kama unaujua kwa nini usiende sasa ukaenda ukamchukua ukamtibu? Mpaka sasa hivi nani mgonjwa yupo kwa mganga, alafu hamna chakula, wewe umempeleka umembwaga, alafu hamna hata kumpelekea hata 1000, kama bwana 1000 hii hapo utatumia. Eti anamtegemea mganga chakula atakachopika ndio ampe nani. Kumbuka pale ana ujauzito, anatakiwa kula vyakula vizuri. Kwa nini nimefanya hivyo? Akakata simu. Nikampigia babake mdogo. Babake mdogo akaniambia wewe nikikufuata siku nikikuona nitakufanyia fujo. Fujo ya nini? Akaniambia wewe sisi tunajaribu kumtibu mtoto wetu, alafu wewe unajifanya kimbelembele, alafu unaenda kumchukua una nani. Nikamwambia sasa mimi njoeni mnichukue, lakini leo ndio niko hapa barabarani naenda kumchukua nimlete nyumbani ili aje asubiri majibu. Nikatoka hapo nikaenda moja kwa moja, nikaenda nikamchukua nikamrudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani, nimekaa siku ya kwanza, ya pili nikapigiwa simu. Nikamwambia, alipigiwa simu mke wangu, ananiambia niko nyumbani, babake alinipigia simu niko nyumbani. Babake alinipigia simu. Wewe unajifanya mkorofi sana. Huo mzigo akija akifa huyo, akija akifa, ukumbuke kabisa kwamba yani sisi hatupo. Nikampigia shangazi yake simu. Nikamwambia shangazi, sasa mke wangu ana tatizo hili na hili, najua mnalijua. Naombeni basi mnisaidie. Akasema sitokusaidia chochote kwa sababu hujatoa mahari, hujatoa chochote. Kwa hiyo naomba upambane wewe kama wewe. Nilichofanya nikabidi sasa nimshirikishe bosi wangu, mwambia bosi wangu naye sio muelewa, yani sio muelewa kihivyo. Akawa ameniambia wewe kama mke wako walikuja wakamchukua wenyewe wakampeleka kwa mganga wa kienyeji, wewe ulikuwa unanawa kabisa hapo, unatoka kabisa, unaachana wewe, unaachia kabisa mzigo wao. Akasema sasa hapa ushauri kwa nani nipate? Kwa sababu sasa ushauri naambiwa ni hivyo na mimi siwezi, nafsi inanisuta. Tafanyaje? Nikakaa, nikatoka hapo nikaenda kuna sehemu nilienda kwenda kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na kauwezo uwezo kidogo, nikamwambia naomba mnisaidie. Kufika hapo na akaniambia hana hela, hana chochote. Kurudi nyumbani kwa mgonjwa, nakuta mgonjwa baba kashakuja akamchukua akamrudisha kule kule kwa ule babu.
Kwa yule babu. Ai.
Wamemchukua baba na yule babake mdogo akamrudisha. Yaani nyumbani nimekuta tu mlango uko wazi. Mgonjwa hayupo,
Nguo zenye usaa.
anazo kule kule.
Karudi na nguo zile zile tena au alikuwa ameshabadilisha?
Zile zile.
Kwa hiyo ndio yani ulikuwa umemrudisha siku hiyo hiyo na wakamchukua tena siku hiyo hiyo.
Siku nikaa kama siku mbili.
Ah, kwa hiyo alikuwa ameshabadilisha nguo.
Alikuwa ameshabadilisha nguo.
Lakini
Lakini nilivyoenda kule kwa rafiki yangu kuomba msaada kidogo, akawa ameniambia hana hela, kurudi nyumbani akakuta hayupo sasa. Akasema sasa kuingia naye akakuta hamna mtu. Akasema sasa huyu mbona hajachukua nguo ameondoka hivi hivi. Nikampigia baba simu.
Ulivyouliza majirani
Nikauliza majirani, akaniambia alikuja tu baba yake na baskeli, amepeleka kwenye baskeli ameenda huko. Niliwapigia simu wa majirani wa pale, naambia mke wako amerudi jana, amerudi asubuhi.
kwa mganga yule yule babu anayemwingizia mikono.
Kwa mganga ameleta na ndugu yule yule babu, yule yule babu. Yule babu, yule yule babu. Nikaenda pale, nikaenda nikamtukana yule babu, nilimtukana.
Huyo mganga.
Yule mganga.
Na hapo baba hayupo, kashamwacha pale.
Baba hayupo. Baba hayupo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Fujo kweli mpaka watu walijaa hivi. Watu walijaa wengi sana. Ndipo nikamwacha nani pale. Alimng'ang'ania kabisa, nataka nichukue mara ya tatu, mara ya pili. Mganga akakataa, akasema haumtoi mtu hapa. Nikamwambia ah, poa. Ikabidi mama analia kwa sababu kidonda kinazidi kuwa kikubwa.
Yeye mama hali.
Yaani hapa imejenga kama lisahani. Na maana hasa lile lisahani lile lilokuwepo pale, nani mganga akawa anachukua mkasi, anakata humu pembeni ili ibaki katikati. Anakata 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 ili ibaki flat. Sasa anakata zile nyama ambazo zimening'inia, maana pale kuna lisahani hivi kwenye nani, kwenye ule uvimbe.
Anakata nini kaka?
Sasa akawa anakata hizo nyama ili hata kama mtu anakuja na anakuja kumjulia hali, anamwambia bwana, unaona hizi nyama zimeisha, kumbe amezikata na mkasi. Muda huo bila ganzi, alafu nani huyu mwanamke anasikia maumivu sana.
Ana
Anasikia maumivu sana. Sasa mimi nilivyoona kama amerudishwa, nikasema sasa kama nilivyokuwa naambiwa na bosi wangu, basi najivua. Nikabidi niache nikae nyumbani kama siku mbili kimya bila nani chochote. Mwanamke ananipigia simu, sijala mpaka sasa hivi. Yaani hapa hamna chochote wala chai wala uji hamna. Ah, nikasema sasa nilivyoambiwa kama niachane naye, nikashindwa. Nikashindwa, nikasema sasa ngoja nikutumie hela. Nikamtumia 3000, akatoa 2500. Anatuma majirani hapa, anatoa hela, ananunua chakula, nakula. Nimekaa kama wiki mbili. Nikaa kama wiki moja hivi. Nikapigiwa simu na majirani pale. Wakaniambia kwamba mke wako amejifungua. Nikasema amejifungua kwa utaratibu gani? Kwa sababu kadi haina matatizo wala hajawahi kuumwa kusema kama tumbo linamuuma, kwamba eti tumbo linamuuma. Hamna, kadi iko vizuri.
Sababu mimba haijafika muda.
Haijafika na miezi sasa hivi bado. Akaniambia kuna mganga amesema kwamba kuna dawa ambayo amempa. Amempa dawa gani? Ambaye kuna dawa fulani amempa ya maji. Alikuwa anasikia tumbo linauma, sasa akawa anampa dawa za kunywa. Anampa dawa za kunywa, anampa kuna siku mganga alimpigia simu baba, akamwambia nahitaji nywele uniletee.
Nywele za nani sasa?
Nywele za saluni, yani sehemu ende saluni, sehemu yoyote saluni ulete nywele. Hiyo nywele kwa ajili ya dawa na mayai na kuku. Baba akapeleka nywele, akapeleka mayai, akapeleka kuku. Kumbe zile nywele ni dawa ya tumbo. Ni dawa ya tumbo, na maana zile nywele anaenda kuzisaga, alafu anaweka nani, anaweka maji, anaweka na vidawa fulani, anakuwa anampa analamba. Sasa kuna nywele za watu.
Nywele za watu.
Sasa kuna siku nimeenda pale kwa mganga nikakuta mwanamke analalamika tumbo linamuuma. Nikamwambia sasa, nikaongea na mganga. Sasa wewe unasema kama unamtibu. Huyu toka jana anasema kama tumbo linamuuma. Nimempa dawa. Nikamwambia dawa gani umempa? Nikamwambia yule mwanamke anionyeshe ile dawa. Ananionyesha ile dawa. Nikamwambia ni hii hapa, ameweka kwenye kikombe kama hiki.
Ni dawa fulani ambayo ni nywele, sijui na nini, ni kama uji ambao ni mzito, alafu anachukua na lamba. Nimemkuta na lamba kabisa hivi. Nikamwambia hii ni nini? Akaniambia ni zile nywele. Ana siku tatu tumbo linamuuma mpaka anajinyonga hivi. Anajinyonga. Sasa nikasema sasa hapa
Hicho kipindi ambacho ulienda kumuona nyuma.
kumuona nyuma. Sasa ile siku amejifungua, nimeenda pale sasa wakaniambia kwamba mtoto nani mama amejifungua. Kufika hapo nikaingia kwenye kale kachumba kale, nikakuta amelala, damu zimemwagika hivi. Nikasema aliokuwa anakuzalisha ni nani? Ni huyo huyo mganga, huyo huyo mwanaume ndio kamzalisha.
Ndo kamzalisha.
Kufika hapo damu zimemwagika hivi hivi. Kaambia wewe kweli utakuwa salama. Mtoto yuko wapi? Huyo hapo, kafunikwa na manguo, mavitenge manini. Kufungua hivi katoto ni hivi.
Kadogo.
Kadogo hivi. Nikasema sasa hapa. Hapa hamna. Sasa nifanyaje mfukoni na 3,000? 2,000, nilikuwa na 2,000. Kamuita yule mzee. Yule mzee alikuwa na mke wake. Kamuita yule mwanamke pale.
Huyo mzee ana mke.
Ana mke.
Na mke anaona ule ujinga unaofanyika.
Anaona na mwanamke anasapoti, na majirani wanasema kwamba yani wanasema kwamba huyo mzee akishamponya yule mdada huo uvimbe, sidhani kama yani hapa Kishiri wote watajua kama huyo mzee kamponya huyo mdada. Maana hana uganga wowote. Kufika hapo nikauliza sasa ameshajifungua katoto kanalia kadogo. Sasa hamna chochote, kamevalishwa manguo.
Kamevalishwa nini?
Kamevishwa manguo, yani manguo tu mavitenge, kamwagiwa vitenge hivi pale, yani katoto ni kama kanani kadogo tu hivi kama kachupa hapo.
Na mama na hali gani? Nani amezaa vizuri, amesafishwa vizuri, mtoto amekatwa kitovu. Nini kilikuwa kimefanyika hapo?
Mama na hali mbaya, mama yani yuko tu amelala hivi. Nikasema sasa hapa mganga namuuliza, amekuja mganga ananiambia huyu haina shida, namuita mkunga hapo anakuja kumhudumia tu vizuri hapo atapona na mtoto zinaendelea kutoka.
Na damu zinaendelea kutoka.
Zinaendelea kutoka. Akaniambia sasa
Mama anaweza kusimama wala kukaa.
mama hawezi kusimama wala kukaa. Yaani ni hivi tu hamna. Nikasema huyu hamna. Hapa sidhani kama hata nitafikisha hospitali. Akaniambia namuita mkunga sasa hivi, kwanza huyu alomzalisha mimi nimemzalisha unipe 30,000 hapa. Nikamwambia anataka 30,000 ya kumzalisha.
Yaani yule mganga akamzalisha, kwa hiyo anataka 30,000.
Nikamwambia sina hela. Ila huyu mtoto anatakiwa aende hospitali na mama. Mganga akakataa kabisa kumchukua ule mtoto. Nikabidi niite majirani wanaume hao wawili. Wakaja wakamforce hapo yule mtoto. Nikapata mdada mmoja hivi jirani pale pale. Ikabidi niazime pikipiki. Nikaazima pikipiki hapo. Nikampigia kwanza bosi wangu, naomba bana, naomba unisaidie kiasi fulani, kiasi fulani hivi kama 5,000 hivi, nataka nimpeleke huyu mtoto hospitali. Akanitumia ile hela. Sasa nikaenda nikaita boda boda pale, ikambeba ule mtoto, nikatafuta na mdada mmoja ambaye anaweza kumshika ule mtoto vizuri, akampeleka zahanati.
Mama akabaki pale
Mama kabaki. Amebaki kwa kuzuiwa na nani?
na mganga.
Na mganga. Lakini mimi nitakiwa niwabebe wote niwapeleke hospitali. Kufika mama ana kidonda.
Mama ana kidonda huku chini, amejifungua mtoto ambaye hajakaa salama, bado anamwagika damu juu na chini, na mganga anaendelea kumng'ang'ania.
Juu na chini. Hamtaki yani hataki hata huyo mtoto alichokifanya.
Saidi, sikiliza. Kabla hatujaendelea sana. Huyo mganga yupo?
Yupo hadi sasa hivi.
Na tukimaliza hii story unaweza kunipeleka?
Naweza kukupeleka vizuri mno.
Acha niloge. Ehe, ikawaje? Endelea kunihadithia.
Akafanya nikabidi nimchukue yule dada akambeba ule mtoto akampeleka zahanati. Kumpeleka zahanati pale. Kufika pale ule mdada akanipigia simu kwamba hawezi kumpokea mtoto bila mama. Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Huyu mganga hataki. Nikabidi sasa nionyeshe ubavu fulani. Nikamwambia sasa namchukua huyu mwanamke. Chochote utakachofanya wewe fanya, lakini uniwezi kufanya chochote uniwezi. Hamna, wewe nipigie babake sijui nini. Nikamsukuma akadondoka kule. Kumsukuma akadondoka kule, nikaita pikipiki pale. Nikamwambia vaa nguo, nikamvalisha. Na alikuwa hawezi kuvaa nguo, nikamvalisha nguo, nikamvalisha manguo yote nimemvalisha na damu hivyo hivyo. Nikamvalisha.
Kulikuwa mna majirani hapo wa kukusaidia, lakini hawakusaidii.
Ni hivi. Ni hivi. Maana mimi si ndio nilikuwa kaombele pale, wengine wako mlangoni wameziba mlango, wengine wamezunguka wanaangalia. Huyo mganga anaitwa Rashidi. Watu wanasema Rashidi kweli anataka kumuua mtoto wa mtu kwa hapa. Kati toka umeanza ununuaji wa dawa sije kuona nani mgonjwa amekuja afa akapona akaenda nyumbani.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Wote namlaumu tu huko nje. Nikabidi nimvalishe nguo. Maana alikuwa nikamfunga tu na vitenge, nikamfunga na vitenge. Boda boda ikaja pale nikampakia.
Mlimbeba watu wangapi kumweka kwenye bodaboda?
Nilikaa mimi, alitangulia nani, nilimbeba yule nani, yule mgonjwa, alafu mimi nikakaa nikamshikilia.
Watu walikusaidia?
Watu walinisaidia. Nikamshikilia hivi, mama akakaa katikati nikamshikilia. Kufika hapo
Na hapo bado anaendelea kubleed.
bado hamna vifaa, hamna nguo za kufutia, nguo zote zimeisha. Sasa nikabidi nimbebe kwenye pikipiki nikampeleka mpaka zahanati. Nikakuta mtoto yuko kwa watoto wachanga. Kufika hapo moja kwa moja dokta akampokea mama. Akamwambia amezalia kwa nani? Kwa mganga kienyeji. Yule dokta akaniambia, yani hawa watu hawa ambao wamesababisha mpaka tatizo likawa kubwa hivi. Naomba nifahamu kwa huyo mganga, nikamkamata na kamata ndugu na kamata kila mtu na kamata ukoo wote. Naenda kufungia kwanza kule wapate kwanza adhabu kidogo. Akawa amenani pale. Akawa sasa amepelekwa pale hospitali, nikahudumiwa, nikakaa pale, mama akaingizwa huko. Nikawa nasubiria sasa hapo nje. Kusubiria hapo nje, nesi akaja akaniambia mtoto wako ana hali mbaya, chochote kitakachotokea naomba ukubaliane nacho. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia anabadilika badilika, mara anabadilika hivi anabadilika. Kwa hiyo sasa chochote kitakachotokea wewe ni nani? Nikaenda nikaongea na daktari. Nikamwambia daktari ni hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Mtoto wangu hawezi akaa hapa, ana hali mbaya sasa hivi, naambiwa kama na manesi kama niwe na tahadhari. Akaenda kule, akaenda daktari akaenda akamcheki mtoto ana kilo 1.7. Kwa hiyo ni yani ana kilo ndogo sana, ni vigumu sana kuishi yani, kilo ndogo sana. Akaniambia daktari kama inawezekana hapa inabidi mpeleke Sekou Toure. Nakupa ambulance hapo naenda Sekou Toure. Nikamwambia sasa ni sawa, lakini sasa mama naye ana tatizo hapa kwenye bega, tunafanyaje na hii vipimo vyake viko Bugando. Basi itabidi umtoe hapa umpeleke Bugando moja kwa moja. Na dokta mmoja akajitokeza akasema haiwezekani, mpeleke kwanza, mposti kwanza Sekou Toure afu baadaye watampeleka wenyewe nani.
Watampeleka wenyewe.
Ndio sasa wakaandaa nani hapo. Wakamwandaa mtoto, wakabidi wamchukue mama wamsafishe kile kidonda. Maana kile kidonda sasa amejifungua, kile kidonda kimepakwa zile dawa. Zile dawa zipo kama unga. Amepakwa kile kidonda nzima.
Kimesiribwa chote.
Kimesiribwa chote. Yule daktari aliyomsafisha kile kidonda hadi leo namba yake ninao, na nipigia simu jana akaniambia mgonjwa anaendeleaje. Nikamwambia. Akaniambia basi kama mtaruhusiwa mtarudi, mtakuwa nawasafisha. Nikamwambia sawa. Sasa alivyoandaliwa pale, alivyoandaliwa akafungwa, akawekewa madrip kwa sababu inaonekana damu hamna, damu ilikuwa ndogo na maji, akawekewa madrip ya maji na mtoto akaweka madrip na hela za kupumulia. Ndio sasa tukapandishwa kwenye ambulance.
Mama aliwekewa hiyo oxygen ya kupumua.
Hakuwekewa.
Mtoto ndo alikuwa naye.
Alikuwa nayo mtoto.
Kwa mkaitiwa ambulance.
Tukaitoa ambulance hapo tukapakiwa. Kabla ya kupakiwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinahitajika pale. Nikabidi kama 14,000 hivi. Nikasema sasa daktari nitafanyaje? Sina hata 100. Na hiyo hela ndio nimenania hapa. Daktari aliniambia pambana upate hivyo vitu huyu mtu aende nani Sekou Toure. Sasa hapo nikachoka, nikasema sasa hapa cha kufanya. Pale Igoma mimi ni mwenyeji, nimekaa muda mrefu. Kwa hiyo nikabidi nitoke hapo niende pharmacy duka la dawa.
Ukamwacha tena mgonjwa.
Nikamwacha mgonjwa yuko kwenye ambulance anasubiri zile dawa ili aweze kutumia mpaka atakapofika kule. Nikatoka hapo nikaenda zahanati moja. Akaniambia, nikaenda kumuomba yule dada, nikamwambia dada na tatizo hili na hili na hili, nahitajika vitu fulani hivi kama 14,000 hivi. Karatasi nilipewa.
Yule dada kwa sababu alikuwa ananifahamu akanipa pale. Kupeleka pale ndio akawekewa na manesi, kaweka na manesi. Kaingizwa kwenye gari ndio tukaondoka sasa safari kwenda Sekou Toure. Kufika Sekou Toure pale akachukuliwa mtoto akapelekwa ICU kule. Maana alikuwa na hali mbaya.
Mm.
Akapelekwa ICU, mama akapelekwa wodini. Baada ya kupelekwa wodini nikaambiwa nenda kafungue faili kule. Sina hela ya faili 10,000, nitafanyaje sasa mama, wakati hivi vitu mwenyewe nimekopa nitafanyaje? Akaniambia nenda kule kuna dada fulani yuko pale hivi, kamuelezea matatizo yako afu atakuandikia kwa msamaha.
Wa ustawi wa jamii.
Ustawi wa jamii. Nenda pale utachukua faili kwa msamaha. Nikashukuru, nikasema sawa. Nikaenda kwa yule dada, kaa kama ulivyokaa hivi, nikamuelezea, akaniambia huyo mgonjwa vyote nilimuelezea ndio aliweza kunipa huo msamaha.
Ukamalizia mpaka vya mganga. Ehe.
Nikamuelezea vyote, akaniandikia karatasi, akagonga muhuri, akaniambia nenda pale kapewe nani faili. Hapo natakiwa faili la mama na la mtoto 20. Nikasema sasa, akaniandikia faili la mama, akaniandikia na faili la mtoto. Bahati nzuri sasa akaniambia kwamba hawezi kuingiza wodini mpaka awe na faili. Nikachukua faili pale, nikakata faili, nikampelekea mama, nikapeleka na kwa mtoto. Peleka kwa mtoto pale, mama akaingizwa wodini. Kuingizwa wodini akaangaliwa na manesi pale, akaniambia sasa inahitajika hela hii hapa na hii hela na hii hapa ili endelee kutumia dawa. Nikamwambia sasa mama, mimi nina karatasi la msamaha, nahitaji dawa, lakini sasa nafanyaje? Chukua pale wakagonge muhuri pale, uende pale duka la dawa kaonyeshe, watakupa dawa. Akanipa ile karatasi. Kufika pale kwa daktari pale kwa nani pharmacy pale, wakaniambia kwamba hizi dawa ni kiasi fulani, alafu hapa hatuna, nataka kununua nje. Sina hela, nitafanyaje? Nikamuomba yule kaka wa pharmacy pale, naomba unisaidie, kuna hiki na hiki, hiki na hiki. Nikamuelezea issue zima ilivyokuwa. Akaniambia ni sawa, lakini una matatizo makubwa, basi ngoja nikusaidie kutafutia. Akanitafutia dawa, akaja akanitafutia na dawa za mtoto, nikaenda nazo wodini kwa mtoto na kwa mama. Nikamwambia nashukuru. Nilipopeleka zile dawa, akaniambia sasa tumeshampa hii dawa na tumesha nani, mtoto huko anaendelea vizuri na mama naye anatumia dawa, basi wewe unaweza ukaenda nyumbani. Nikatoka hapo nikapanda gari, nilikuwa na 1000 mfukoni. Nikapanda gari,
Hapo sasa mama amekula nini?
hajala chochote, hajala chochote. Kwanza niliwauliza kwanza masuala ya chakula, wakaniambia kama una hela nenda kamnunulie chakula uniletee. Sina hela, nitamnunulia na nini? Akaa hivyo hivyo.
Ulienda kumuona?
Kuna dada fulani akajitokeza akanipa 2000. Akaniambia kamnunulie chakula uniletee alafu uende nyumbani. Akanipa 2000, akaniambia kwamba wewe nenda nyumbani alafu kesho utakuja asubuhi. Huko bosi naye ananipigia simu ananiambia sasa kibarua chako kitaota nyasi sasa. Ambaye sasa wewe unaenda kule baadaye kutafuta hata mtu muweke hapo uendelee kufanya mambo yako. Lakini bosi nina shida, naomba tu unisaidie. Nani saluni yangu imekaa muda mrefu haina mtu toka asubuhi mpaka sasa hivi na uniambia nakuja. Nikamwambia nakuja kwa peke yangu tu.
Ulikuwa peke yako? Ehe.
Nikamwambia sasa bosi utanisamee tu kwa leo haitawezekana, ngoja nishughulikie kwanza haya masuala. Akakata simu.
Alikuwa ameshakuchangia hela yote? Yaani wakati una hilo tatizo kuanzia kule kwa mganga mpaka hospitali, alikupa kiasi chochote?
Alinichangia hapana. Alinipa tu ile hela kwenda kutoka kwa mganga kienyeji kwenda pharmacy nani zahanati 5,000.
Shilingi ngapi? 5,000. Ehe.
Kwa hiyo sasa nilivyopewa na yule mama ile hela, nikamnunulia chakula, nilipomnunulia chakula, akaendelea kula, mimi nikaondoka sasa.
Mm.
Kuondoka sasa nikasema sasa huyu mgonjwa anakaa na nani? Nikamwambia manesi wapo, wewe nenda tu nyumbani. Nikatoka hapo nikaenda nyumbani. Sasa hapo kwenyewe inahitajika kwenda kama niingie saluni nifanye kazi. Leo kwa leo sasa sidhani kama itawezekana kwa sababu kwa hizi pilika nilizozifanya sidhani kama naweza nikasimama.
Na nguo ulizokuwa umevaa zilikuwa zijachafuka zenyewe.
Nikabidi mimi zilikuwa zimechafuka sana damu.
Eh. Eh.
Zilikuwa zimechafuka damu. Kwa hiyo nilipofika tu nyumbani, ameshaenda Sekou Toure, sasa nimefikisha nyumbani. Sasa kufika tu pale nikaambiwa kwamba mtoto anahitaji maziwa. Ameshapewa dawa sawa, lakini mtoto anahitaji maziwa.
Kwa sababu hawezi kunyonya.
Hawezi kunyonya, anataka maziwa. Maziwa shilingi ngapi? 25,000. Nikamwambia sasa nesi nitafanyaje? Nilivyorudi asubuhi, ni maana nienda niambiwa kama kuna maziwa yanahitajika 25,000, maziwa ya mtoto, maana mama hatoki na maziwa.
Ndio unaambiwa hivyo.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.